Hati ya nyumba, mashamba ninazo mimi.
Unahisi unaniweza, si ndio? Yaani unanichukulia unaniweza eh? Kwa nini zisiuzwe? Hapa atakufa mtu, labda sio mimi hali.
Brother, in short nishakwambia hakuna kitakachouzwa.
Unataka kujua upande wangu wa pili wewe. Na hizo unijui vizuri mimi.
Upande gani wa pili wewe unao wewe?
Wewe si unajifanya mjanja. Nitakuonyesha kilichomkaza kuku asikojoe ni nini.
Brother, keep on your mind. Nachokwambia hakuna kitakachouzwa. Kwa hiyo siwezi kubadilika. Naona take your time.
Au sio?
Yes.
Kisa mali za ulizi tunawindana hivyo, ugomvi wa mirathi tunatoana roho.
Ah, Jimmy.
Ah, mwenyekiti.
Karibu.
Asante.
Ndio. Ah, karibu sana. Ah, sasa Jimmy.
Ndio.
Ah, nimekuita kuna kazi nataka nikupe. Kuna kama heka moja hivi inahitaji palizi.
Wapi? Kule bondeni?
Ehe. Huko. Ndio.
Ah, haina shida, maana kwa sasa mimi sina kazi yoyote ile.
Mm. Sawa sawa. Aha, utaifanya kwa shilingi ngapi?
50,000.
Ah, ah, ah. Hamna. Hamna. Jimmy, sikiliza. Mimi nitakupa shilingi 15,000.
15,000?
Mm.
Ah, mwenyekiti. Yaani kutoka kwenye 50,000 mpaka 15,000 kweli?
Mm.
Isiwe kesi. Nipe 20,000 nifanye kazi. Lakini kama itashindikana basi.
Ah. Sawa, isiwe kesi. Nitakupa hiyo hela. Kwa maana wewe ni kijana ambaye umekuwa ukifanya kazi kwa uaminifu sana. Sawa?
Ndio.
Eh. Ah, vipi? Utaanza kazi lini?
Kesho asubuhi.
Eh.
Yaani kesho si unanijua? Kesho asubuhi.
Basi sawa, mimi nikutakia majukumu mema.
Lakini mwenyekiti, kabla hujaitwa mwenyekiti, nilikuwa nakujua kunguru wa zeki.
Eh. Eh.
Lakini tangia umekuwa mwenyekiti uhalisia wako umepotea kabisa.
Ah, tunajua majukumu haya.
Baby,
Abe.
pole.
Asante.
I will never stop love you. No matter can happen. And also, I'm for real, I love you.
Mayongo, mimi nakuona uko busy sana na mambo yako kiasi kwamba unanichukulia mimi wa kawaida.
Kipenzi. Eh? You always hold a special piece of my heart. Siwezi kuchukulia kawaida. You are so beautiful.
Unakaa hapo unanidanganya kwa sababu unajua kucheza na akili yangu. Ukienda unaenda mazima.
Know that, my baby. For sure, kiukweli, wewe ni mwanamke mrembo sana. Eh? Kiasi kwamba unapaswa kupewa sifa zote ambazo anazo mwanamke.
Kweli eh?
Yeah.
Unajua nini Mayongo? Mimi nakupenda zaidi. Yaani ninavyokuona uko busy sana na mambo yako, yaani nakuwa naumia sana.
Mtoto kupiga kona anaenda kuunganisha mwenye goli.
Ah ah. Prince. Yaani unajua kwanza tunatoka huko ni porojo za uongo tu mpaka tunafika hapa.
Tatizo wewe ni yaani wewe huelewi, wewe mbisi ulikuwepo. Ah, yaani watoto 2000 bwana.
Haya, kama ni ukweli. Haya, alifunga mangapi?
Ehe, hapo ndio umefika penyewe. Babu kwanza alikuwa akipiga shuti toka kule kwa mikono anaenda piga kichwa da ndani. La kwanza, la pili akapiga sarakasi tena inakuja mpira juu na nayo kwa sarakasi juu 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 mpaka kule kwenye goli. Goli.
Tunakuelekea unanipiga mimi tena. Sio mambo unaweza mchezo. Haya, twende.
Wewe bwana.
Ehe, umeona wapenda nao? Pale pale.
Amedamshi. Tuwafate.
Upunguze maneno.
Ah ah. Mboga bila chumvi hainogi. Twende.
Ah,
Unanidanganyaga tu hivyo hivyo, lakini kuna muda nakuona uko busy sana na mambo yako. Unajua mimi unauma sana nikikuona uko busy.
Usiumie chochote kwa sababu wewe ndo dunia yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Kweli eh?
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Na napenda sana uwe na furaha muda wote. Sipendi unune. Nimefurahi. Yeah, of course leo ni siku maalum sana ya kwangu mimi na wewe.
Yaani leo nimefurahi sana.
Kweli. Na mimi nimeona. Na ninapenda utabasamu daima.
Nawaona wapenda nao umedamshi.
Oh, my friends. Tunafurahia kuona.
Niaje mwanangu?
Safi mwanangu.
Na mimi.
Washemeji yako huyu ujue. Tuone.
Asante bwana.
Safi, karibuni.
Asante.
Baba. Naona kama mambo yenu. Wazee. White white.
Hey guys, nisikilizeni. Vipi Brother Mayongo? Ulifanikiwa kurequest gari itakayotupeleka kwa our professor?
Oh, hilo sasa nishamaliza. Sawa, ondoa hofu dadangu.
Kama kawaida.
Kwisha ishi.
Natambua mzee, unyamwezi mwingi.
Oh, alafu Almasi yuko wapi?
Bwana, Almasi kama unavyomjua ndugu yangu, anapenda kula viporo. Mwanangu kala viporo tumbo hilo sasa zikalala.
Lakini pia ngoja, nilikuwa pia nataka kusahau. Brother Mayongo, na ulisema gharama ya kula bata ni juu yako. Nasikia huku kuna wale kuku wa kuchi.
Wadau, yani kuhusiana na hili pia msihofu, ondoeni hofu kabisa. Yani swala limeshaisha.
Aise, Kwa baba
full miswaki.
Ndo maneno.
hapa
Unawaza nini?
Kwenye kidali baba nipo hapa.
Namjua mambo yake.
Sasa jamani, yote sawa. Fanyeni mambo zenu zote, lakini kwenye vinywaji niacheni mimi, Senator Obama.
Au sio?
Ala.
Mimi na appreciate.
Sasa mwanangu Mayongo utazingua. Utanileta down brother, kwa sababu wewe umeshazoea Kevant, NS kule kuna gongo na kimpumu, sijui itakuwaje hapo.
Hilo sio kesi. Tunatoka nazo nyumbani, si ndio mjumbe?
Hey. Kule hakuna mila na desturi. Wewe ukifika kule usipokunywa gongo na kimpuma wanakugeuza jinsia.
Prince, ona kunywaga.
Wewe sio jinsi ulikunywa wewe.
Ina maana na ulikunywa.
Umemsahau Prince, mambo yake mengi. Ana mambo mengi.
Tunapamba wengi.
Jamani, huyu unaona akiendelea kukaa hapa ataharibu upepo wa hapa. Hem, twende.
Twende tu bwana, sisi tukale misele. Nenda kula bata baba.
Jamani, tuache mpo.
Poa poa.
Angel. Nengeneka tu akikupiga mimi.
Wewe.
Mapenzi, wivu wa mapenzi, tamaa, ushenzi, tunatoana roho. Bucha, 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 tunatoana roho. Bucha, bucha, bucha.
Kiukweli mpenzi wangu Jennifer, mimi nakupenda sana wewe. Kunguru angechelewa kukuoa, mimi ningekuoa wewe.
Kweli? Alafu baby, mimi naomba mapenzi yetu yawe siri sana. Kwa sababu si unajua Kunguru ni rafiki yako sana. Nisingependa akajua.
Baby, Kwa hilo ondoa wasiwasi. Mimi ni mfano wa panyabuku. Nang'ata na kupuliza. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa. Alafu kitu ambacho hujui, tunakaribia kuuza mali zetu za ulisi. Kwa hiyo nikipata pesa tu, mimi na wewe tunaenda zetu da, tukaishi huko.
We, kweli?
Kweli.
Basi nimefurahi.
Ila kiukweli nakupenda sana. Wewe ndio unanifanya niwe mwanaume, nijisikie mwanaume.
Basi poa. Okay, bye.
Bye bye. Bye, I love you.
I love you too.
Kisa mali za ulizi tunawindana hivyo, ugomvi wa milazi tunatoana roho. Bucha, bucha, bucha. Bucha. Bucha.
Hello. Ah, Jenifa mpenzi wangu. Aise, siku mbili hizi hatuonani, nimekumisi kinyama yani. Okay, ila pesa nimekutumia. Nimekutumia. Basi poa, jitahidi basi baadaye tuonane. Mimi nakuahidi, yani kunguru nitamnyang'anya. Lazima nikuoe bwana, mtoto mzuri. Basi poa, nakupenda sana. Hebu subiri kidogo.
Nimekuacha pale nyumbani ukiwa unaangalia TV. Na nimerudi pale sijakuta TV. Nataka uniambie TV imeenda wapi? Sinaongea na wewe kaka.
Nimeuza.
Umeuza?
Nifunze nini kupitia wewe mkubwa? Wakati mkubwa mwenyewe ni bwege nani? Eh? Kaka, nidhani nimepata kaka ambaye anaweza kaniongoza maisha yangu. Lakini wewe ndio mtu wa kwanza kunididimiza kweli. Wewe mimi ni bwege nazi. Sasa unafikiria mimi nitakuheshimu kwa lipi kama hauwezi kutumia busara zako kama mkubwa kweli? Sasa nimeshasema hivi, mimi nimeuza, nilikuwa na shida. Wewe kama huwezi kuuza, mimi nauza. Mimi na shida zangu bwana. Kwa hiyo hivi una yani kirahisi rahisi tu sema nimeuza, yani kwamba wewe unajiamini kama vitu wewe mwenyewe ni vya kwako, yani unaweza kujiambia, si ndio? Amua cha kuamua bana, mimi nimeshamaliza. Amua cha kuamua, kama unapigana pigana. TV nasemaje? Kila kitu mle ndani nitauza. Alafu tonta nifanya nini sasa? TV. Ah.
Hivi mpatwa na nini jamani? Mbona zamani hali hakuwa hivi? Sasa inabidi niende kwa mjomba Chaka. Nadhani kuna kitu atanishauri au kunisaidia pia juu ya kakaangu.
Bucha, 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 bucha. Kisa mali za ulizi tunawindana hivyo, ugomvi wa milazi tunatoana roho. Bucha, bucha, bucha. Bucha. Bucha, bucha, bucha. Mapenzi, wivu wa mapenzi, tamaa, ushenzi, tunatoana roho. Bucha, bucha,